Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Salma Mohamed. Shirika la Takwimu nchini Kenya limetoa ripoti inaonyesha kwamba Wakenya wanaume na wanawake wanajihusisha na mahusiano ya zaidi ya mpenzi mmoja. Wakenya wanazungumziaje swala hili?
Kwa mtazamo wangu ni ukweli, kwa sababu most of the men hawataki commitment, hawataki mahusiano ambayo inaweza kulead into marriage. Na wale ambao wako kwenye ndoa pia huwa wana changamoto. Ukiona mtu anatoka kwa ndoa ni lazima kuna sababu kwa nini anatoka kwa ndoa. Labda hana amani, labda ni hela, naona huwezi kumtosheleza, wengine huwezi kumtosheleza. There's no communication.
Ni sababu wanawake wengine wamekuwa vichwa ngumu, na pia kuna wanaume ambao si compatible, wanatesa wanawake wao.
Wanaume ndo wana shida hizo sana, hawatosheki na mke mmoja, kile kisheria ama kisheria ya kidini ya Kiislamu wanawake wanne, hatosheki, lakini hivyo hivyo atatafuta wa nje kwa sababu ya tamaa ya kidunia.
Watu kwanza wamekosa maadili, alafu wameshindwa kufuata. Wajua kuna maamrisho Mwenyezi Mungu ametuletea. Sasa tukaenda kinyume na Mwenyezi Mungu alikuwa ametaka, ikabidi tukavunjika maadili. Sasa tukawa tutafuata mambo yetu kibinafsi, vile Mwenyezi Mungu anavyotaka tufuatilizie, hatufuatilizie.
Waume wake wanafanya biashara, ndio maana wana wapenzi wengi. Hasa wanaume wameshindwa na majukumu, wanataka kutumia wanawake kama kipato.
Lakini mambo ya kufanya mke moja imeleta hizi shida sana, kwa sababu wanawake mara mingi wanachangia, wanakuwa vichwa ngumu, sababu wanajua ana plan B. Plan B ni Quran, oa bibi wanne.
Tulikuwa twasema ishi na mke wako mmoja, tuseme kama una mmoja vile, ukienda badilisha mwingine tabia, yeye atakuwa na tabia nyingine ambazo mpaka umrekebishe. Afadhali uishi na yule yule mmoja ambaye mshazoeana, maisha yatakwenda vizuri.